Kujipendekeza kwa boss ni kawaida. Mimi kwanza najipendekezanga. Mimi huwa najipendekeza, karibu nioshe nyumba nikidance dance ndo aone vile napenda kazi yangu. But haimaanishi ujipendekeze ufanye kazi ukiwa mgonjwa. Haimaanishi ujipendekeze ujiumize eti umfurahishe. No. Jipendekeze na limit. Jipendekeze na limit. Nimeona some of you are complaining that eti oh, nilifanya kazi nikiwa mgonjwa, eti oh, My friend, ukiwa mgonjwa wewe ni binadamu wa kawaida kama wewe mwajiri wako. The same way ana behave akiwa mgonjwa, behave hivyo. If yeye akiwa mgonjwa haamukangi kwa kitanda, nini nakufanya uamke kwa kitanda uende uanze kumuoshea nyumba, kuwapikia, kuwafanyia nini na uko mgonjwa? Unajua sometimes hawa watu wanatutreatingi vile tunawaonyesha. They treat us vile tunawaonyesha tunataka kutreatiwa. Ukimwonyesha that we uko na nguvu mingi, unaweza fanya kazi mingi sana, unaweza fanya kazi kwa manyumba karibu zote zenye atakupeleka, unaweza fanya kazi ukiwa mgonjwa, like you are strong. Vile utamuonyesha ndivyo atakutreat. So kama wewe ni mgonjwa, hau feel like mwili yako haiko sawa, zoesha mwajiri wako that leo niko mgonjwa. Mzoeshe that unafaa kungoja upone ndo ufanye kazi. Mzoeshe that wewe ni binadamu kama yeye. Mzoeshe, muonyeshe that pia wewe ni mtu kama yeye. Hey, some of you like mna overdo. Unapata tu mtu ni mgonjwa, eti juu umeambiwa uoshe nyumba unaamka uoshe, eti no my dear. Ukiwa mgonjwa, niliwaambia ukiwa mgonjwa hata hufai kuamka kwa hiyo kitanda. Kugonjeka ni kawaida and kila mtu ungojeka. Kila mtu ungojeka. So time yenye umegonjeka, ambia mwajiri wako niko hivi na hivi, sioni kama nitaweza kazi. Jifunzeni kuongea. Some of you mnaumia kwa hizi manyumba za Waarabu juu mnawaogopa. Some of you mnafanyia watu kazi lakini hawa watu mnawaogopa, hamyuko through na wao, kuwaongelesha ni shida. Kuna mtu mwenye hata kusimamana na mwajiri wake hivi amwambie anataka kitu fulani ni shida. Wengi wenu mnaumia juu hata salary kuitisha ni shida. Unaona salary yako imechelewa and then umenyamaza tu, ah, wakitaka watanipea tu. No, wafundishe kuongea, jifundishe kujiongea my dear, jifundishe. If imefika time ya kusema no, sema no bila kuogopa mtu. If ni yes, sema yes bila kuogopa mtu ama kusema yes ya shingo upande. Kama umeambiwa enda kwa nyumba fulani saidia kazi, if you are not okay with it, mwambie hapana, sitafanya juu sijaajiriwa kwa hiyo nyumba, nimeajiriwa kwa hii nyumba yako. But if unataka enda saidia. Wengi mnabebangwa, mnapelekwa kwa manyumba huko nje, mnafanyishwa kazi na hata hampati anything out of it. Kwa hizo manyumba mnatembeanga na mwajiri wako. If uko willingly kusaidia, saidia. If uko willing kuenda kusaidia mfanyikazi yako huko, maybe kuosha vyombo vile unataka, msaidie. But usingoje waiguru wako akucommand and eti enda ufanye kazi kwa ile nyumba na uende. No. Ama enda like usikubali kukomantiwa ufanye kazi kwa nyumba ingine. Usikubali kukomantiwa ufanye kazi ukiwa mgonjwa. Yeah. And ukikaa hii time ya Ramadhan sitaongelelea. Kwa normal days kuna hizi masiku zingine zenye si Ramadhan. Fundisha mwajiri wako that unafaa kukuwa na time ya kulala. Hii time ya Ramadhan sitaongelelea juu pia mimi kulala ni ngumu sana. Hii time ya Ramadhan watu hulala late, which is okay. Juu ni mwezi moja tu na inaisha, but hizi siku zingine zoesha watu wako that unafaa time fulani unafaa kuwa umelala. Na msiseme mulale eti saa 4, saa 3. Sema saa 5, wazieni kulala saa 5. Usikuwe wewe ni yule mtu mwenye unaweza fanyishwa kazi kuanzia asubuhi hadi saa 8 ama saa 7 ya usiku. Na huwezi complain, unajifanya tu uko sawa. No, usijifanye. Hii kazi ya Waarabu ukijifanya, my friend, utajifanya ujifanye na uzuri wako, ujipendekeze kiujinga ujinga hapo. Siku moja utasimama hivi ufaint, uanguke ukufe. Juu ulijipendekeza ukaumia. Unaenda unafanyishwa kazi ukiwa mgonjwa, hata upei mwili time ipone. Una overwork, ulala hata ulali, unaenda unafanya kazi kwa manyumba nyingi, ndio huyo kusimama, kutembea, kupanda stairs hivyo. So fundisha mwajiri wako that time fulani nafaa kupumzika. Fanya kazi, ikifika time fulani nafaa kupumzika. Wengi wenu eti kukula mtu unajificha.
Unajificha hii time yenye unazunguka hapo kwa hiyo nyumba ukifanya kazi unajificha. Utajificha aje na time yenye unazunguka hapo na mabrush na macrolox ukisungua nyumba haujifichi? Kama ni kukula muonyeshe, yes, mimi ni binadamu wa kawaida nafaa kukula. Mimi situmii petroli ama diesel, nafaa kukula. But ukimwonyesha eti kazi yako ni kukua unaficha, unakula, kuficha, unakula, ama eti unaongopa eti kumwambia unataka kukula, eti wengine mnafungiwa eti kukula ni once per day jioni peke yake. Utaumia na at the end of it hiyo mwili yako ndo itaumia na haina repair. Mwili haifanyangi repair. So jifundisheni kuongea. Fanya kazi, wapee heshima but usiwaongope. Usifanya kazi na mtu, fanyia mtu kazi ukimuongopa. Mpe heshima but usimuongope. Ndo at least pia wewe uweze kuwa na amani, si ndio? Thank you so much for watching.